Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo Paulo is the author of this book. Na unaposoma Ephesians chapter 1 verse 1, he calls himself as an apostle and a prisoner of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Paul calls himself as an apostle. And the name apostle or the term apostle in Greek inasema apostolos. Apostolos. Hallelujah. Apostolos. What does apostolos mean? It means, Bwana asifiwe. Semako apostolos.
Apostolos.
Sema vizuri.
Apostolos.
Sema vizuri.
Apostolos.
Yes, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba this is a person who has been called by God and Christ and given the authority to spread the gospel of God, to establish churches, and to represent Jesus wherever he or she is. Say amen. Ya kwamba huyu ni mtume aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu, akachaguliwa na Yesu na akapewa mamlaka ya kutembea na kutangaza neno na kuweka ama kuanzisha madhehebu na kuwakilisha Yesu Kristo kila mahali alipo. Semeni amen. Ya kwamba kwa mkutano huu kuna wale Mungu anaenda kuchagua watakaomsimamia, watakaomtumikia, watakaobadilisha ulimwengu, watakaoanzisha makanisa ambamo watu wanaenda kupona.
Hey.
Katika mkutano huu kuna yule ambaye maisha yake itabaki vile alivyo. Mungu anaenda kumuinua kiwango kingine.
Amen.
Bwana asifiwe. Ya kwamba kila mahali utakapokuwa, you will represent Jesus.
Amen.
Watu watakapokuona ukiingia, hata kama kulikuwa na mapepo mahali pale, mapepo yanachukua njia yao.
Kwa jina la Yesu.
Kama kulikuwa na magonjwa mahali pale, magonjwa inatoweka.
Jina la Yesu.
Kama kulikuwa na umaskini mahali pale, umaskini unaondoka.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Kama kulikuwa na vita mahali pale, amani inapatikana.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Kama kulikuwa na uchafu mahali pale, wokovu unapatikana.
Oh yes.
Kwa shule zetu ambazo zimechanganyikiwa, ya kwamba Mungu anaonekana.
Amen.
And God is raising somebody. Hallelujah. God is raising somebody in this congregation. Inua mkono sema, may you raise me, my God.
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 And I want to give you a secret. The Bible says, confession is possession. So while I preach, when I tell you to confess something, you know I have been given the authority. I have the authority from above. And when you confess, my daughter, when you confess, my son, you will automatically receive it. Kuna watu wengi tumetoka kwa familia zinateseka. Laana zinatutesa kwa familia nyingi. Watu wanakufa prematurely. But because the Bible says an apostle represents Jesus, God is raising apostles here that when you go back in your homes, life will change. Life will change.
Amen.
Life will change.
Amen.
Life will change.
Amen. Amen.
Even the environment peke yake itahisi uwepo wako.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Ya kwamba utakapoingia watahisi harufu tofauti.
Amen.
Sio harufu ya kawaida, sio harufu ya marashi ya kawaida, bali ni harufu inayotoka mbinguni. Sema amen. Kwa hivyo tarajia kupokea.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaandika barua hii akiwa korokoroni. Imagine baada ya kutesa Wakristo, na yeye pia amewekwa wapi? Korokoroni. Na amewekwa korokoroni kwa yale yale tu alikuwa anatesea Wakristo. Maana anawekwa korokoroni sio kwamba ametenda dhambi, bali amehubiri injili ya Kristo. Bwana asifiwe. So he was imprisoned at Rome. Bwana asifiwe. Unaweza pata hapo hiyo kwa chapter 3 verse 1, chapter 4 verse 1, chapter 4 verse 1. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. The book or this letter bears a close affinity to Colossians in vocabulary and even in its content. And we are told Because this book or this letter has 155 verses. Ephesians ina verse ngapi? 155. And we are told that 78 of these verses are written in the book of Colossians. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. They are repeated in the book of Colossians with some differences. And that's why the book of Ephesians and the book of Colossians, we call them twin books. Twin books. When you want to understand the book of Ephesians, you must understand the book of Acts. Lazima uelewe kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe. And so I'm telling you this morning that the book of Colossians and the book of Ephesians, they are called twin books. Pigia Yesu makofi. Ni wangapi hapa walizaliwa mapacha? Mapacha katika nyumba, simameni tuwaone. Maana nyinyi ni watu wa maana. Ai, na mmetoshana kweli. Piga Yesu makofi.
Woo.
Haleluya. Kwa hivyo huyo ni Colossians na huyo ni Ephesians. Na mwingine akapo nyuma, semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Kitabu hiki kiliandikiwa kina nani? Bwana Yesu asifiwe. This letter was written to the saints, holy and faithful believers. Sikia hivi. Nyinyi ni youth. This book was written to the many saints, holy,
Saints. Holy.
Saints, holy and faithful believers. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It was written to the saints, holy and faithful believers at Ephesus.
Amen.
But the term or the name at or in Ephesus is not found in some early manuscripts. So it is believed that this letter was a circular letter. A circular letter, because the term at Ephesus or in Ephesus is not found in our early manuscripts. So it is believed that this letter was a circular letter, and it was first brought to the church in Ephesians, the church of Ephesians. After it was read, it was then circulated to the other six churches that are written in the book of Revelation, chapter 2, verse 3. Chapter 2 and chapter 3. Bwana asifiwe sana. Mmenipata hapo? Ya kwamba this was a circular letter that was first read at Ephesians, then it was circulated to the churches in the province of Asia that are written in the book of Revelation, chapter 2 and chapter 3. And some of the churches are Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardis, Philadelphia, and Laodicea. Bwana asifiwe. Those were seven churches in the province of Asia that Paul was writing this letter to. So after it was read, baada ya kusomwa katika kanisa la Waefeso, iliendelea kusomwa kwa haya makanisa mengine na ikarudishwa wapi? Efeso. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. You can read that in the book of Revelation 2 and 3. You'll find that message there. Then you want to see how the city of Ephesus was. The Bible says that this city of Ephesus was colonized in the year 11th century by the Athenians. It was later colonized by the Macedonians, by the Persians, and by the Romans. Sema amen. And we are told that this city was destroyed by fire in the year 356 BC. It was destroyed by what? By fire. But we are told it was immediately rebuilt because of the pride of the inhabitants and because of the importance of its strategic locations. Bwana asifiwe. Ilipoharibiwa ilijengwa haraka sana kwa sababu hao watu walikuwa na majivuno, na pia kulikuwa na vitu katika mji huu, vitu ambavyo vilikuwa vya maana, kazi ambazo zilikuwa za maana ambazo zilikuwa zinatendeka katika mji huu. Kwa hivyo ilibidi mji huu ukatengenezwe kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. So we are told that the city was both the chief port and the capital city of the province of Asia. Amen. Nimesema vipi? Nimesema nini? It was both the capital and the chief port of the province of Asia. Capital city. Capital city yetu ya Kenya ni gani? Si ni Nairobi. So Nairobi is a very important place. Wakati unaenda hupo utaki kutoka huko, si ndio? Kwa maana umeingia katika mahali pazuri kwa ikulu, ikulu ya rais, si ndio? Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wametembea wakafika State House, si ndio? Tukajionea mazuri, hatukutaka kutoka huko, si ndivyo? Bwana asifiwe. Inua mkono wako, sema amen. Sema tu amen. This is just but an introduction. Sema amen. In the New Testament times, we are told that this city was famous as a political, commercial, and religious center. It was a famous political, commercial, and religious
Tunaosikia hiyo. It boasted a 25,000 seat theater. 25,000 seat theater. A racecourse and the temple of Diana that was known as the seven wonders of the ancient world. Bwana asifiwe. Nataka nieleze polepole. Tulikuwa na theater kwa mji wa Efeso. Kulikuwa na nini? Theater. Hii theater si ya kuoperate watu, ya kupasua watu, hapana. Hii theater ilikuwa na kazi yake. Bwana asifiwe. Na hiyo theater tunaambiwa kwamba it will contain 25,000 of people. 25,000 of people. That theater. Meaning that this was just a place, an area
made, prepared, huh? Decorated, assigned for various activities. Ni kama tunaweza sema ni kama stadium. Stadium ambayo watu wanaenda, wanakusanyika, wanakaa mahali hapo kwa ajili ya kazi fulani. Stadium inafanya nini? What's the work of the stadium? Eh? Sports, ndio? Kwa hivyo ukienda stadium unakaa hapo kwa ajili ya kuwatch nini? Sports. Kwa hivyo tulikuwa na theater. Nimepeana mfano wa stadium ambapo watu wangekaa hapo 25,000. Na nataka niwaelezee activities that were taken or that were in that theater. Bwana asifiwe. The first activity is this theater was used for entertainment and public performances. It was used for what? Entertainment and public performance. Ya kwamba watu wa Efeso walipenda entertainment. Wangekuwa na music entertainment, wangekuwa na dramas, wangekuwa na activities mbalimbali ambazo zilifanyika. Kwa hivyo watu wangekusanyika katika theater hii kwa ajili ya kukongamana, vile tumekongamana mahali hapa kuhudhuria mikutano mbalimbali.
Mbalimbali. Kwa hivyo kama ulikuwa na activity yako kama ya drama, ungeleta mahali pale na watu wangekuja kushuhudia. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. It was also used for political and civic meetings. Wakati wanasiasa walikuwa na mikutano yao, wangekaa mahali pale. Wakati chief angekuwa na baraza yake, angelikaa mahali pale kwa ajili ya kuhudumia watu wake. Haleluya! Na kila mtu angepata nafasi ya kusikiza, maana wangekaa wote na kutulia mahali ambapo palikuwa na utulivu. Sema amen. Political and civic what? Meetings. Sema amen. Number three, it was used for religious celebrations. This theater was also used for religious celebrations. Ya kwamba Wayahudi wangekusanyika kwa ajili ya ibada zao, na tunaambiwa kwamba Wayahudi hawa wangekusanyika mahali hapa kumwabudu Mungu wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. We are told that Ephesus was famous for the worship of the goddess Artemis, who was called by the Romans Diana. So the theater was sometimes used during festivals and ceremonies connected to her worship. These Romans, they had their goddess. Walikuwa na muungu wao. Na huu muungu alikuwa anaitwa Artemis. Iteni Artemis. Hebu iteni vizuri. Or Artemis. Inalingana vile mwalimu alikufundisha English, ndio? Na Waroma walikuwa wanamuita jina Diana. Semeni Diana.
Diana.
Yaani huyu alikuwa muungu wa kike. And we are told that alitengenezwa, she was a goddess that was made from silver material, gold material, and she was represented by a carved female figure with many breasts. Yaani alikuwa muungu ambaye alikuwa amebandikwa matiti mengi. Halo? Angekuwa na matiti huku mbele nawe na matiti wapi? Huku nyuma. And we are told that this goddess was a goddess of fertility, wa uzalishaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Kufikia hapo mmenipata?
Yes.
Ya kwamba mji huu watu walikuwa wanaabudu Mungu, na huyo Mungu alikuwa anaitwa jina lake nani? Artemis. Na kwa Warumi alikuwa anaitwa jina nani? Diana. Diana, kama uko hapa sio wewe. Kuna uwezekano kuna Diana mahali hapa, kuna uwezekano kuna Artemis mahali hapa, lakini hatuongelei wewe, tunaongelea Mungu wa Warumi ambao walikuwa wanaabudu, ambao walikuwa wanaona kwamba ni Mungu wa uzalishaji. Wangetaka kupanda, wangeenda kwa huu Mungu wamuombe ili waende kufanya nini? Kupanda. Na walikuwa wanaamini ya kwamba wakiomba huyu Mungu wao, wakifanya upanzi wao watavuna mazao mengi. Kama kulikuwa na mama tasa hakuwa anazaa, angeenda kumwabudu huyu Mungu wa Warumi, na hapo walikuwa wanaamini ya kwamba wanapomwabudu atapata neema ya kuzaa. Kama kulikuwa na watu ambao hawakuwa wanabarikiwa katika maisha yao, hawakuwa wanaona progress, wangeenda kwa Mungu wao wamwabudu, na walikuwa wanaamini ya kwamba wanapata nini? Progress katika maisha yao. Shetani ashindwe.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Shetani ashindwe.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Shetani ashindwe.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Wacha tuendelee, nisiende pia nataka kuenda hapo. Pia this theater was used for public demonstrations and riots. The theater that I'm talking about, it was also used for public demonstrations and riots. Hallelujah. Sisi kama nchi ya Kenya, wakati we want to make our demonstration, huwa tunaenda wapi?
Barabarani.
Tunaenda barabarani, wengine wanaenda kwa towns, si ndio?
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wanaenda barabarani, wengine wanaenda kwa towns to make their demonstrations. Wakati vijana wa Gen Z, vijana wetu hawakuwa wamependezwa na katiba. Haleluya. Siri walienda kufanya nini? Demonstrations. Bwana asifiwe. Wakati mambo yamekuwa makali kwa sababu ya bili ambayo ilitolewa, Finance bill.
Finance bill.
Si vijana walitoka ukaanza kusema nini? Sisi ni wa,
One time.
sisi ni wa, sisi ni wa, mara mambo ya one term, mara mambo ya mimi ni sisi ni Sifuna, sisi ni wa nani na nani, eh? Sitaki kutaja, naweza kuwa inaenda mbali. Bwana asifiwe. Lakini that theater was used for such demonstrations. Wangekuja kwa hii theater waanze mambo ya one term, waanze mambo ya two terms, waanze sisi ni Sifuna, sisi ni nani na nani, lakini at the end of the day wangemaliza mambo yao salama. Hawakuwa na vita kama siku za leo, watu wapatikane wamekufa. Semeni amen. So to prove this, when you look at the book of Acts 17:29, the book of Acts 17:29, we find Paul opposing the worship of this idol. And he says to the Christians, he says to the believers that we should not think of God as an idol designed by craftsmen from gold, from silver, or from stone. Paulo anaambia Wakristo ya kwamba msione Mungu, msifikirie Mungu ni sanamu iliyoumbwa kwa mikono ya mwanadamu. Msifikirie Mungu ni sanamu iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Mungu wetu ni Mungu wa kipekee. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema, akaambia Wakristo kabla ya yeye kuwekwa korokoroni, akawaambia kwamba nimekaa katika mji huu na watu wanaabudu miungu, lakini nataka niwaambie kwamba msifikirie kwamba Mungu wetu ni sanamu.
Yes.
Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo ndiye alianzisha wimbo ambao mwimbaji mmoja aliimba. Akaimba vipi aje? Ayaye, ayaye.
Ayaye, ayaye. The King of Glory is here. Ayaye, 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 He is here. Ayaye, ayaye. The King of Glory is here. Ayaye, ayaye, ayaye. He is here. Oh, so Mungu yupo mmoja tu. Nipo ambaye nipo. Pokea sifa za mioyo yetu. Mungu ni mmoja tu. Ayaye, ayaye, ayaye. The King of Glory is here. Ayaye, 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 is here. Ashera, Dagoni, oh, oh, bahali miungu ya kigeni wameanguka, wamevunjika. Mungu ni mmoja tu. Ayaye, ayaye, the King of Glory is here. Ayaye, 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 is here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo ndio mwanzilishaji wa wimbo huo. Anasema ya kwamba msifikirie kwamba Mungu ni sanamu iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Wakati aliposema mambo hayo, kwa sababu Waefeso walikuwa wanatengeneza biashara kwa muungu huu, tunapata kwamba mmoja, one of Wale walikuwa wanatengeneza miungu yao kupitia kwa gold, kupitia kwa silver, kupitia kwa mawe, kwa jina Demetrius. In the book of Acts 19:34, alisimama. The Bible says that he stirred his fellow craftsmen. Akawaambia kwamba mtu huyu amekuja kutuharibia biashara yetu. Huyu mtu amekuja kutuharibia mahali tunapata lishe letu. Kwa hivyo alipokusanya watu wenzake ambao walikuwa wanatengeneza vitu vya dhahabu, vitu vya mawe kwa mfano wa muungu huo, walisimama kinyume na Paulo. Wakakusanyika wote, wakakimbia wote, wakaenda kwa hiyo theater. Na Biblia inasema kwamba wakaanza kuimba wakisema, Artemis, Artemis is our Artemis, Artemis is our. Vile nyinyi mnasema kwamba Sifuna, Sifuna ndio
The sixth.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa waliinuka, wakaanza kutembea, wakaenda kwa hiyo theater na wakaanza kuimba wakisema, Artemis, Artemis is the god of the Ephesians. And the Bible says they demonstrated that for 2 good hours in that theater, just singing Artemis, Artemis is the god of Ephesians. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Ni lazima shetani ashindwe. Kwa hivyo later, the Bible says, later on, Paulo alipotoka katika mji huo, akapitia Yerusalemu, akaendelea kueneza Injili. Biblia inasema ya kwamba ilifika mahali alishikwa na kuwekwa korokoroni. Sasa akiwa korokoroni ndipo anaandika hii barua kwa Waefeso. Sema amen. Na anapoandika hii barua, wapendwa, he knew very well that the city of Ephesians was full of pagan worship.
Amen.
This city was full of idolatry. This city was full of magic and occult practices. In Acts 19:19, you will get that. This city was full of spiritual blindness. And so Paul was writing to these believers to tell them that you are living in a city that is full of idolatry, that is full of pagan worship, that is full of witchcraft, that is full of magic practices. So you are supposed to be very careful how you walk.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Paulo alikuwa ameishi katika mji huo.
Amen.
Alikuwa amejua kila kitu ambacho kinaendelea katika mji huo. Na ndio sababu anaandika hii barua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi? Oh, kama siyo wewe, hakuna mwingine wa kuabudu. Oh, ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Kwa hivyo, kwa nini Paulo anawaandikia hii barua? What was the purpose of Paul writing this letter to these believers? Number one, he's writing them to remind them that their struggle is not against blood and flesh. Ephesians 6:12. Paulo anawaambia kwamba vita vyetu sio kati ya damu na nyama. And he tells them that we are wrestling against principalities. We are wrestling against strongholds. We are wrestling against powers and rulers of this darkest world. Amen. Na hiyo ndio vita kanisa iko sasa ndani.
Amen.
Ya kwamba vita vyetu wapendwa sio vya kimwili. Tunapata kwamba watu wameinua madhabahu, wameinua madhabahu ya kigeni, wameinua madhabahu ya Giza. Vijana wengi wameingizwa kwa hii madhabahu, madhabahu za Illuminati, madhabahu za devil worshippers, wameingizwa ndani. Na kwa hivyo Paulo jinsi vile aliandikia kanisa hili, pia anatuandikia sisi vijana kutukumbusha ya kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi, vita vyetu sio vya damu na nyama. Ya kwamba kama wewe unakaa katika damu na nyama, vita hivi vitakulemea. Ni vita vya kiroho ambavyo nataka vijana wasimame imara.
Jina la Yesu.
Vita hivi nataka vijana wajue neno. Vita hivi nataka vijana wajue maombi. Vita hivi nataka vijana wasongee karibu na Mungu ndipo waweze kushinda. Paulo anaandikia kanisa hili, anawakumbusha ya kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama. Na mpendo uliye mahali hapa, kuna vita vingi. The enemy is targeting youth. Shetani anatafuta kijana, kijana msichana, kijana mvulana, akumalize, aharibu hatima yako, aharibu maisha yako. Kwa hivyo nimekuja kukuambia kwamba jivike silaha za Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni wa kukula na kukunywa na kulala, utashindwa. Kama ni wa kufikiria kwamba uko sawa, utashindwa. Maana vinahitaji mtu ambaye ana nguvu. For the Bible says the kingdom of God suffers violence and the violent one shall take it by force. Mungu anatafuta vijana wa nguvu watakaopingana na shetani, watakaotetemesha madhabahu za shetani, watakaoangusha miungu, watakaoangusha sanamu, watakaoharibu kila uchawi, ili Mungu ainuliwe.
Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ambia Mungu nipe uwezo.
Nipe uwezo.
Ambia Mungu nipe uwezo.
Nipe uwezo.
Ambia Mungu nipe uwezo.
Nipe uwezo.
Paul was writing to these believers to tell them to stand firm in this hostile culture. He was telling them to stand firm in their faith because that their culture was very hostile. And when you look at our culture right now, it is also hostile for the youths because there's a lot of compromise. There is a lot of defilement. Watu wametoka kwa njia. Ukienda huko kwetu penye mimi nimetoka na Pastor Celestine, kuna culture ya kuinamia ng'ombe ndume. We have what we call bullfighting. Na ilianzishwa na mtu mkubwa kwa serikali huko. Mimi sijasema ni wewe. Si wewe mwenyewe umesema. Lakini ilianzishwa na mtu mkubwa wapi? Utapata vijana wamekosa kwenda kanisani, wameshika marungu zao, wanaenda for bull fighting. So our culture is also very hostile because it is misleading us. Bwana asifiwe.
Amen.
In Tiriki, some of you, you come from Tiriki, si ndio? Kuna culture ya circumcision. What do you normally do? What do you normally do? Eh? In your culture, mnafanyanga nini? Mnakunywa busa. Mnakunywa pombe ama ni busa tu? Pia wewe unakunywa. Na Wamaragoli wanafanya nini? Maragoli ninawajua. Culture yao moja ni kwamba hawawezi acha makumbusho. The Maragolis, I have them in my church. Walitoka huko wakahamia huko. I have them in my church. Unasikia tunaenda Lubeko. They worship the dead. Ah, pastor usinionee vibaya. Ah, pastor ninasema tu usinionee vibaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo culture zingine zinatutoa kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu Paulo anatunenea leo. Anatuambia kwamba sisi kama vijana, sisi kama wale ambao tumetambua Mungu, tunaambiwa kwamba tusimame imara katika imani yetu, tusije tukapotoshwa.
Amen.
Kijana uliye mahali hapa, unapotoshwa kwa njia gani? Paulo anawaandikia, anawaambia kwamba anawa-encourage ya kwamba they should grow in their faith in their wisdom and in love. Paulo alikuwa anawaandikia kuwahimiza ya kwamba nyinyi kanisa la Waefeso, maana aliwaita saints, akawaita holy, akawaita faithful believers. Anawaambia kwamba you must grow in your faith, you must grow in love, and you must grow in wisdom. Amen.
Amen.
Si wisdom imeenda kwa timu yetu ya leo, tutaiona mahali pengine, si ndio? Kwa hivyo Paulo anapoandika hii barua alijua kwamba Wakristo hawa wanahitaji kuhimizwa. Na mimi nimekuja mahali hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuja mahali hapa. Na kabla nikuja mahali hapa, you know you must have your spiritual mother. You must have your spiritual dad. When you don't have your spiritual mother or a spiritual dad, you will not make it alone. Bwana Yesu asifiwe. So when I went to see my spiritual mom, the book that God had given her before nifika mahali hapo ilikuwa 1 Timothy chapter 4 kuanzia verse 1, ambayo inasema ya kwamba rebuke, correct and teach. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa sababu anasema kwamba kuna watu wanapenda kusikia ujumbe ambao utawapendeza kwa masikio yao. Ujumbe kuambia kwamba receive in the name of Jesus, utabarikiwa, utainuliwa, utaenda mbali. Lakini nataka nikwambia kwamba kuna jambo la kufanya ndiposa uinuliwe.
Yeah.
So I came here, my dear daughters and sons, to rebuke you, to correct you and to teach you. Sema amen. So Paulo anapoandika hii barua anawaambia hivi in the book of Ephesians chapter 5 verse 1 ambayo dada amesoma.
Amen.
The Bible says, are you there? Nataka tusome wote. Za Ephesians chapter 5 verse 1, tuendelee. Nitawaambia mahali tutaachia. Are you there?
Yes.
Paulo anaandika vipi kwa hawa Kristo? Therefore, tuanze.
Therefore.
Thank you. Fikeni hapo.
Amen.
Simama tusome. Soma mstari moja moja. Mpatie mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ephesians chapter 5 verse 1. Since you are God's dear children,
Since you are God's dear children, joint yearly meeting.
you
Kwanza nimekuambia utasoma polepole. Joint yearly meeting. Mupo? Joint yearly meeting mupo? Biblia inasema kwamba since you are God's chosen children. You are God's chosen children. From the time you started these conferences, right now mko kwa conference ya 17th, meaning that you met with Christ. You had an encounter with Christ. You cannot walk in 17 conferences without having an encounter with Jesus Christ.
Yes.
Kwa hivyo Paulo anawaandikia akisema ya kwamba you are dear children of God. Jiambie, I am a dear child of God.
I'm a dear child of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama kuna yule anakuambia kwamba wewe ni mbaya, wewe haufai, lakini Paulo anakuandikia na kuambia kwamba you are a dear child of Christ.
must try to be like him.
You must try to be like him. Biblia inasema kwamba be imitators of Jesus Christ. Ya kwamba vile wewe ni dear child, wewe ni mtoto wa Yesu. Biblia inasema ya kwamba utembee kama Yesu, ufanane kama Yesu kwa matamshi yako, kwa matendo yako, kwa tabia yako, ufanane kama aliyekuita ambaye ni Yesu Kristo. Ndiposa mwimbaji mmoja akaimba kwamba nifanane nawe, niwe jinsi upe,
Yesu niwe love.
oh, nifanane nawe, oh, niwe jinsi upe.
Yesu jinsi upendavyo, niguze, tengeneze,
Ah, hey, Nikupendeze. Mungu anaangalia umupendeze. Kijana, Mungu anaangalia umupendeze. And that's why the Bible says we are supposed to be imitators of Jesus Christ. I want to ask you a simple question. Are you imitating Jesus Christ? Are you imitating Jesus Christ?
Yes.
Kunena kwangu na
Vaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze, na tabia zangu zikupendeze, nifanane kwangu na kutenda kwangu kukupendeze. Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji anaimba kwamba kunena kwangu, kutembea kwangu kukupendeze, hata na mavazi ambayo ninavaa yakupendeze wewe Mungu. Nataka nikuulize msichana uliye mahali hapa, mavazi ambayo unavaa ukiwa uko nyumbani yanampendeza Mungu? Saa hii umevaa vizuri, unapendeza. Saa hii unavaa vizuri kwa msichana mzuri, humble one, holy, holy. Saa hii unaonekana mtakatifu, lakini unapotoka mahali hapa umeenda umevaa tumbo kati,
Crop top.
Rope china
Top.
ndio hiyo sasa. Na kijana umevaa nini?
Ushindwe, ushindwe.
Unafanana na Yesu. Unafanana na Yesu mdada uliye mahali hapa. Unafanana na Yesu kijana uliye mahali hapa.
Oh.
Mungu anapokuangalia, je, are you representing Jesus Christ wherever you are? Paul was writing to these believers, telling them or reminding them to be imitators of Jesus Christ.
Yes.
I came here to ask you, my dear girls, my dear boys who are here, are you imitators of Jesus Christ? Can people see Christ in you? In that school you are, can people see Christ in you? In that college, in that university, can people see Christ in you? Hey, shetani ashindwe.
Ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Ah, shetani ashindwe.
Ashindwe.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Watoto wetu wameenda nje, wamepotoka, wameharibika, tabia imeoza, matendo yameoza, usemi umeoza, wanaibisha hata wazazi.
Oh yes.
Wengine watoto wetu ambao tumezaa tunaitwa wachungaji, tunaitwa walinzi, lakini watoto wetu wakienda huko nje wamevaa sura ya dunia, na tumekuja kukemea hiyo kwa jina la Yesu. Shetani atoke.
Toka kwa
We command the devil out of your lives.
Yes.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
It has no power.
Hallelujah.
Endelea.
Of Jesus.
Endelea.
Of Jesus.
Endelea.
Oh.
Amen.
Your life must be controlled by love, just as Christ loved us and gave his life for us, a sweet smelling offering and sacrifice that pleases God. Since you are God's people,
Since you are God's people,
it is not right that any matters of sexual immorality.
Siyo vyema kuhusika na mambo ya kimwili. Wametaja hapo sexual immorality. My people who are here, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hi girls, hi boys, hi to you. Ninapenda kuhubiri na watu. Nakwambia hi na wewe umeweka hivi. Kumbe you are the one who is involved in immorality. But I came to condemn that character, that behavior. Because watoto wetu wameingia katika immorality. We are not imitating Christ. We have idolized pornography. Vile watu wa Efeso walikuwa na muungu wao ambaye alikuwa anaitwa Diana, na vijana wa siku ya leo wako na miungu yao ambayo inaitwa pornography. They cannot sleep without watching pornography. They cannot sleep without engaging themselves into fornication. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Wewe kijana ambaye umenaswa, mapepo ya usherati imekunasa, unaharibu ujana wako, umeharibu ubikira wako, umejihusisha kwa dhambi za ngono, umeharibu hatima yako kwa sababu ya mambo ya ngono.
Yes. Yes. Ushinde katika jina la Yesu.
Nimekuja kukunenea hiyo roho iliyo ndani mwako itoke.
Kwa jina la Yesu.
Roho iliyo ndani Itoke ile ambayo inakupotosha.
Jina la
Ndio sababu ndani ya kanisa unaweza lala, tunahubiri na wewe unaweza lala, ni kwa sababu you have engaged yourself into immorality. But today, in the name of Jesus, I rebuke that spirit of immorality in the name of Maroho ambazo zimenasa vijana, wamejisahau, wamekosa heshima, wamekosa adabu, wamejinasa.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wengine wameingia kwa LGBTQ, wanaoana wasichana kwa wasichana, wanaoana wavulana kwa wavulana. Leo hii hiyo pepo itatoka, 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 hiyo pepo itatoka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Vijana wamepotea, vijana wa wachungaji, vijana wa kanisa, walilelewa kwa kanisa, wamefika nje, wanataka mali ya haraka.
Washindwe katika jina la Yesu. Teka nyara.
Greed, ambayo Biblia inasema tunataka mali ya haraka, tumenunua miungu. Hey, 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 hey,
Hey. Yeah. Yes.
Shetani.
hey.
Yes.
Tumenunua miungu. Nilikuwa nafanyia mmoja deliverance, akaniambia kwamba alienda shuleni kwa college the first year, rafiki yake alimpatia kamawe tu kadogo hivi, kamawe kadogo, akamwambia kwamba if you want anything, na unajua mtu ambaye ako nayo. For example, in this conference tunamjua our FCK PC or chairperson, Bwana nani? Bwana nani? Senior, he's a teacher, si ndio? Na wewe hauna pesa. Bwana Boneri, taomba usimame tu. Senior, our PC. Na kwa sababu unataka pesa na unajua ni mwisho wa mwezi, mwalimu amepokea mshahara wake. Alikuwa ananiambia kwamba unaandika tu kwa hiyo mawe Senior Boneri 10K. Umeandika Senior Boneri 10K. Na vile umeandika hivyo, yeye vile anatoka kwa bank atafika nyumbani hana hiyo pesa. And that's why you see people crying. They have lost their money just because our young people wameengage kwa mambo
Yes.
ya shetani, miungu, kununua mali, mali za haraka, mali ambazo zinaharibu familia, mali ambazo zinaharibu hatima za watu. Lakini nimekuja kunenea mpendwa uliye mahali hapa, labda uliingiza kwa hiyo mambo bila kujua, lakini Mungu anaenda kukutoa ndani. Mungu anaenda kukukomboa.
Amen.
Mungu anaenda kukunasua kila mitego uliyoingizwa ndani.
Amen. Amen.
Mungu anaenda kufungua.
Hey. Amen. In the name of Jesus.
Wengine wamesacrifice hata wazazi wao, wengine wamesacrifice watoto wao just because they want wealth. But I want to tell you, baraka za Mwenyezi Mungu hazileti majuto. Baraka za dunia tutaachana nazo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima mtu akombolewe.
Jina la Yesu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Oh, ni wewe unakomboa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana.
Tusomewe kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Revelation, I mean. Kitabu cha Revelation chapter 2.
Kiswahili, Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 1 hadi 6. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nasoma. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
Na ndilo kanisa ambalo tunazungumzia. Yohana naye akiwa Patmo anaonyeshwa maono, na maono haya yanamwelekeza kwa kanisa la Waefeso, na ndilo kanisa lililo mahali hapa siku ya leo. Sema amen. Hilo ndio kanisa liko hapa siku ya leo. Kwa hivyo nataka usikilize vile Roho Bwana alipofunulia kanisa la Waefeso, na ndilo kanisa la Joint Yearly Meeting, ya kwamba tusikie neno hili tukaweze kurekebika, tumuone Mungu.
Haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume. Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Mungu abariki andiko.
This is what the Lord through John writes to this church. And he tells them, ya kuzimu ninayanyamazisha katika jina la Yesu. Watu ambao wakupenda kusikia neno. Neno. Spirit of confusion in the church of Christ.
We are rebuking.
Spirit of destruction in the church of Christ.
We curse it in the name of Jesus Christ.
I want to render it powerless this morning.
We nullify them in the name of Jesus Christ.
In the Yes. Biblia inasema hivi. These are the words of him who holds the seven stars in his right hand. Who is this that is holding the seven stars in his hand? Jesus Christ. Yeye azishikae nyota saba katika mkono yake, anenea kanisa la Waefeso, anawaambia hivi. Sema Bwana nisaidie. Anasema hivi, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako. Yaani Mungu anasema ya kwamba anajua matendo yetu yote, anajua taabu zetu zote, ya kwamba hakuna tendo ambalo limefichika kwa Mwenyezi Mungu. Kama unatenda mazuri, Mungu anakuona. Kama unatenda mabaya, Mungu anakuona. Kwa hivyo anaambia Wakristo hao ya kwamba ninayajua matendo yako yote, hata taabu ambazo umepitia kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi.
Mungu. Labda uko shuleni, kuna wengine nao walikuwa wanaongea kinyume na wewe, lakini wewe ulisimama na neno la Mwenyezi Mungu. Wengine walikuwa na kuita majina bandia, majina yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu unamwabudu Mungu. Mungu anasema ya kwamba zile tabu umeona kwa sababu ya mimi ninazijua. Ya kwamba hata kama unaomba na wengine nao wanakukejeli, Mungu anajua. Ya kwamba kama unatoa sadaka na wengine wanaona ya kwamba hautoi sadaka ambayo inafaa, Mungu amekuona. Sema Mungu ameniona. Sema Mungu amekuona. Sema Mungu ameniona. Bwana Yesu asifiwe. Amekuona unapotoka ndani, amekuona unapotoka nje, amekuona wakati unapoingia na anakuona wakati unafanya nini? Unatoka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba kuchukulia. Bwana Yesu asifiwe. Naye atambue matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana ama kufuatana na watu wabaya. Tena umejaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Bwana asifiwe. Sikia yale ambayo nakunenea sasa. Lakini nina neno moja juu yako, ya kuwa umetenda upendo, umeacha upendo wangu wa kwanza. You have left the first love. Umeacha upendo wako wa kwanza. Mungu ananenea kanisa hili, anatuambia mchana wa leo ya kwamba sisi tulikuwa tunamfuata vizuri, tulikuwa tumeshika amri yake vizuri, tulikuwa tumeshika maagano tuliyofanya na Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi ni wako, nitakutumikia, nitatembea na wewe, nitakuishia, nitakuwa msafi, nitakupendeza. Lakini ule upendo wa kwanza kama kanisa tunaambiwa ya kwamba tumeuacha. Wewe umeacha upendo wa Mungu kwa njia gani? Wakati ulimuacha Mwenyezi Mungu ukaingia kwa pornography, hauwezi lala bila kuona, umeacha upendo wa kwanza. Wakati wewe umeacha kueneza injili, ni leo tu umekuja kwa kongamano, lakini ukiwa uko shuleni, ukiwa kwa college huko, ukiwa kwa kazi huko, ni kiburi, ni kujivuna, ni kujibeba. Kwa hivyo umeacha upendo wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeacha upendo wako wa kwanza. Umeacha hata maombi ambayo ulikuwa unaomba, unajinyima, unaenda kwa mlima, unajinyima, unaombea familia, unajinyima, unaombea familia yako, umeacha. Wakati wa leo nafasi yako mingi ni kwa simu, kuchati, social media imekubeba, imekupotosha, imekuharibu. Ukiwa nyumbani saa hii umefunga shuleni, hautoi macho yako kwa TV, unangoja mzazi alale, ufungue station ambayo inapendeza macho yako. Wakati unaona watu wakikisiana, hiyo ndio raha yako. Hey, mpaka macho inapotelea, unataka kuona vile wanaingizana midomo kwa midomo. Unataka kuona vile umekaliana. Mpaka tunaweza kaliana na mwenzako mbele ya mzazi, hauogopi. Because during our times we were told, mtu yeyote anayekuzidi kwa umri mzazi wako.
Lakini kwa barabara mnatembea, mumeshikana, mumependana, hamjali ni nani anatokea mbele. Ukiambiwa unasema kwamba hizo zilikuwa enzi zenu. Zilikuwa enzi zenu. Enzi za leo hata kwa barabara it doesn't matter. Tunamaliza haja yetu tunaenda zetu. Umefanyika kama kuku, hata mbele ya watu zinafanyana tu. Sitaki kuficha, niseme ukweli. Umekuwa kama wanyama, hata wachungaji wamekaa hivi, hapa mbele umbwa inabeba mwingine. And that is what is happening today. Because that spirit ya dog imeingia ndani mwetu. Tunabweka kama maumbwa, tamaa inatuchochea ndani mwetu, hatuwezi tulia. Mzazi anafikiria umelala kwa nyumba, kumbe ulichomoka usiku, ulienda, umefanya vituko zako, umerudi kama analala, lakini Mungu amekuona. Lakini Mungu amekuona. Mpendwa, Mungu amekuona. Mungu alikuona. Alikuona msichana. Vile ulichomoka usiku alikuona.
Baba turehemu.
Bwana asifiwe. Nilikuwa natembea kwa barabara Wednesday. Nitoka kwa nyumba nikienda maombi. Kufika tu kwa barabara nikapata vijana ambao wanafanya kazi kwa vijana wanafagia barabara. I don't know why. Nilifika tu hapo na kijana mmoja akatamka ya kwamba madam fulani ananisumbua. How many teachers are here? You are there. Thank you, but you are not the one. Ya kwamba madam fulani ananisumbua kwa plot. Mwenzake akamwambia kwamba hata hajajua anamsumbua kwa nini, akamwambia kwamba kula yeye. Wewe unacheza na chakula, kula yeye. Huyu akamwambia kwamba ni mke wa rafiki yangu. Akamwambia kwamba na rafiki yako akipata wako si atakula yeye. Wewe unapembelezana. Oh my friends. And that is what is happening today. Vijana hawana limit. Vijana hawana self control. Ule upendo wa kwanza umetoka ndani mwao. Sikia vile Mungu anasema. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Nitaondoa kinara chako mahali pake. What is this that God had given you? The Bible is telling us today that if we don't repent, then God is going to remove his lampstand. He's going to take away whatever he had given us. That wisdom God had given you, that knowledge God had given you, that position, that gift, that talent, that favor that God had given you, that God is going to take away from you. Biblia inasema ya kwamba, pendwa, hebu kumbuka ni wapi ulipotea. Wenzako shuleni wanalalamika, nguo yangu hata ndani hakuna, umechukua. Umechukua. Sio shopping unaiba. Sio notes za mwenzako unajua kwamba huyu he or she is a bright person. Unachukua notes zake unaficha. Unataka umutese. Ni wapi uliangukia? Ni nini ulichochukua cha wazazi wako? Ni nini ulichukua cha jirani yako? Ni nini ulichukua cha rafiki yako? Yeye analia na wewe unafurahia.
Wengine wanaume wako mahali hapa, mwanaume mwenzake akawa amepembeleza msichana, ameingia box, wamejiandaa kwa ajili ya kutengeneza harusi yao. Wewe umeingilia ndani, umeharibu uhusiano. You have taken your friend's spouse. Shetani ashindwe.
Ashindwe. Ashindwe.
Alafu unafikiria ni vizuri, unasema ya kwamba si amenipenda mimi, hakupenda wewe. Mimi nilimpendeza, wewe hukumpendeza. Unafikiria machoni pa Mungu unafurahisha. Biblia inasema kwamba umeanguka. Kumbuka mahali uliangukia, umrudie Mwenyezi Mungu.
Yes.
Wengine wameenda shuleni, wameingia kwa mihadarati. Ulikuwa umeokoka, ukapata wengine wanavuta bangi, umeingia kwa kuvuta bangi. Wengine wanavuta shash, wewe umeingia kwa shash. Wengine wanakunywa pombe, wewe umeingia kwa pombe. Umeacha upendo wa kwanza. Mungu anasema leo hii, kumbuka ni wapi uliangukia, umrudie. Tosha baba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba tumrudie. Leo ni siku ya kutubu. Ukitaka kupokea baraka ambazo ziko mbele, kuanzia kesho baraka ambazo ziko mbele zetu, ni lazima tuanguke miguuni pa Mwenyezi Mungu. Ni lazima tujirudie. We must examine ourselves. Lamentation 3:40. You must examine yourself. Utambue ni wapi ulianguka kama kijana. Utambue ni wapi ulianguka kama kiongozi. Utambue ni wapi ulianguka kama mchungaji. Umrudie Mwenyezi Mungu. Ndiposa wimbo umetuimbia kwamba nilitembea gizani, oh,
Pendo lake giza lilifutwa,
hey, oh, mwanga mwanga
mwanga mwanga rohoni mwangu, mwanga mwanga kwa njia yangu, tangu nimepata wokovu wangu, Yesu amenijaza kwa mwanga mkuu.
mwanga tangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka Yesu akujaze na mwanga mkuu. Tunataka Yesu akuonekanie katika maisha yako. Tunataka Yesu akuonekanie kwa masomo yako.
Yes.
Tunataka Yesu akuonekanie kwa career yako.
Yes.
Tunataka Yesu akuonekanie kwa familia yako. Na ni lazima umrudie utubu.
Yes.
Jeremiah 6 mstari wa 16. Jeremiah chapter 6 verse 16. The Bible says, stand at the crossroads and look and ask for the ancient paths where the good way is, and walk in it, and you will find rest for your soul. The Bible is telling us today that we go on the crossroads where kuna njia nyingi. Umeenda kwa makutano. Biblia inasema kwamba uende utafute njia yako uliachia wapi. Ah, mpendwa Bwana asifiwe. Ah, mpendwa Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, mpendwa Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba go on the crossroad. Find the right way. This is our crossroad today. We have come here to seek the Lord. We have come here to call upon the Lord so that we may find the right path to walk on. And the Bible says we shall find rest. Hallelujah. You are going to find rest. Ukirudia njia yako ya kwanza. Labda ulikuwa mahali hapa, uli backslide kwa sababu ya changamoto ambazo ulipitia, kwa sababu ya mateso ambayo ulipitia, kwa sababu ya shida ambazo zilikukumba, ukaacha njia ya kwanza. Labda ulijiona kwamba umechelewa kuoleka, ukaenda hivyo, umeharibu nyumba ya mwingine, nyumba nyingine, mwingine analia, analia usiku na mchana, na wewe uko mahali pale. Biblia inasema ya kwamba umrudie Mwenyezi Mungu, ukamwombe msamaha, na Mungu naye atakurudia. Mungu anasema ya kwamba zile shida ambazo unapitia, unapitia shida za pesa, unapitia shida za magonjwa, unapitia shida za umasikini, kupitia kwa kumrudia utapata pumziko.
Oh, inua mkono, sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Natamani pate pumziko. Nimeteseka miaka mingi, nimeteseka muda mwingi, nimekataliwa, nimedharauliwa, nimeonewa. Oh Yesu, natamani pate pumziko kwa mambo ambayo napitia, kwa shida ambazo zinanitesa. Mungu nisaidie. Yes, Mungu anakuita leo hii. Labda uko mahali hapa hujaiokoka, na baraka zilizo mbele za watoto wa Mungu, wale ambao wanaitwa the saints, the faithful ones. Biblia inasema kwamba watapokea baraka zao. Kwa hivyo ukitaka kupokea hizi baraka, mpendwa uliye mahali hapa, you must surrender yourself to God. You must give yourself to God. And the blessings he has prepared for us this day, this season, zitakuwa zako.
Yes. Yes.
Nataka nikuhakikishia kwamba kuna baraka Mungu ametuandalia.
Amen.
Ni nini ambayo itakutenga na Mwenyezi Mungu usipokee hizi baraka? Isaiah 59 verse 1. Biblia inasema ya kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu sio mfupi kufikie, masikio yake hajaziba ya kusikia maombi yako. Hey, macho yake haijapofuka kukuona, lakini ni dhambi ambazo zinatutenganisha na yeye. Kwa hivyo kuja mbele zake katika toba, na hakika mpendwa utapata msamaha, na hakika mpendwa utapata urejesho, na hakika mpendwa utapata baraka, na hakika mpendwa utainuliwa, utapokea baraka zako, utavunja kila laana, maroho zinazokuandama zitashindwa, maana utakuwa umemrudia Mungu.
Amen. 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 Hey. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
I surrender.
I surrender all to Jesus. I surrender all, all to Thee, my blessed Savior.
I surrender.
Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
hakika
yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, Ee Mwokozi, natoa sasa.
Oh, I surrender.
I surrender all
To Jesus, I surrender.
I surrender all, all to Thee, my blessed Savior. I surrender.
Let us surrender unto the Lord. Ako tayari kutupokea, anatujua vyema. Neno limesema anatujua, anayajua matendo yetu, anazijua tabia zetu. Let us surrender unto God. He is ready to receive us. He is ready to change us. He is ready to make something new and something good in our lives. Let us just take a step and surrender before the Lord. Let us take a step of faith and surrender unto the Lord. He's going to make something good and new in our lives. Oh yes. Nani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Katika hali hiyo, wapendwa, naomba kila mmoja akatulie mbele za Mwenyezi Mungu. Na kabla hatujaendelea na chochote, Roho Mtakatifu anafundisha.
Nataka usikize hili, huenda litasaidia mtu mahala hapa. Siku moja nyoka alikuwa anatembea njiani. Katika ile njia nyoka alipatana na msumeno. Na wakati alienda msumeno ulimkata. Na wakati ulimkata nyoka alirudi akauma ule msumeno na ukamkata zaidi. Nyoka akahisi maumivu ambayo yalikuwa makali. Alijikunjia katika ule msumeno. Na jinsi ambavyo aliendelea kujikunjia katika ule msumeno ndivyo alivyoumia zaidi na zaidi. Na mnenaji amenena neno mahala hapa. Ameenda mpaka katika kitabu cha Ufunuo ambacho Mungu anasema ya kuwa anajua. Siku moja nikawa na nguo yangu ambayo mfuko ilikuwa imeraruka. Nikachukua nikapelekea fundi anitengenezea huo mfuko. Wakati nilifika, badala ya fundi kutengeneza mfuko wangu, aliirarua zaidi. Nilipomuuliza akaniambia ya kuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tuko mahala hapa, tuko tupu kama ule mfuko wangu ambao ulikuwa umeraruka. Na wakati huu neno limepita mahala hapa, wewe chunguza ndani ya moyo wako. Mungu anataka uendelee kufanya nini kile ambacho wewe unafanya, na jambo gani ambalo yeye hajapendeza nalo katika maisha yako, na lipi lilo anakukanya ya kuwa uachilie. Magani hayo yamekufinyilia kama yule nyoka. Kuna hali ngumu ambayo mnenaji ameendelea kuzungumza nasi, akasema ya kuwa wengine wamepotelea katika masturbation, wengine wamenaswa na mitego mbalimbali. Ulipopigana na ile mitego ndipo shetani alipokunasa zaidi, akakukunja kabisa, ukaumia zaidi. Naomba kama uko mahala hapa, Mungu anasema ya kuwa anajua, anajua matendo yako. Yeye ndiye fundi kamili, kama jinsi ambavyo mshonaji alisema ya kuwa anajua. Na Mungu anasema mchana wa leo anajua. Chukua hatua ya imani, mnenaji aombe pamoja nawe. Unapitia katika hali ngumu, huo ndio wakati wako. Chukua hatua ya imani, hautapata siku nyingine kama hii. Chukua tu hatua ya imani, usonge mbele. Mimi sijui yale ambayo yanakufinya ndani ya moyo wako, sijui yale ambayo ulikutana nayo njiani ulipopoteza mwelekeo, lakini Mungu anayajua. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahala hapa, haujapokea Yesu Kristo, na kuomba tu chukua hatua ya imani, songa mbele, mnenaji aombe pamoja nawe, na mbarikiwe mnapofanya hivyo. Usionee haya neno la Mungu, usione jirani anakuangalia. Wakati wako ni sasa na ni sasa hivi.
Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinya, nifanye
Ni siku ya wokovu wako, ni siku ya msamaha, ni siku ya urejesho.
nifinyange, nifinyange,
Naomba tusongee karibu na Mwenyezi Mungu.
nifanye
Usione aibu, usionee Mungu aibu, usionee Yesu haya. Chukua nafasi yako, take a step of faith and come here so that we pray with you, that God may restore your life, that God may restore your blessings. Katika jina la Yesu, ni siku ya ukombozi, siku ya ukombozi, siku ya ukombozi.
Yesu nifinyange,
Ni siku ya wokovu.
nifanye
Neema ya wokovu imeshuka, neema ya ukombozi imeshuka, neema ya msamaha
Nifinyange, Yesu nifinyange. Maombi yako twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho inaniambia wako watu wengi ambao wamedanganyika, wakaingia kwa tabia isiyo yao, wakaingia kwa matendo yasiyo yao, lakini wameogopa kusongea mbele. Naomba penye huko inua tu mkono nikuombee, maana Mungu anataka kukurejesha. Mikono hiyo inua tu, inua, inua, inua hiyo mikono, chukua hatua, songa mbele. Yule ambaye ameinua mkono, songa mbele, songa mbele, maana kuna baraka zako mahali hapa. Kama umeinua mkono, songa mbele. Kuna urejesho wako mahali hapa, kuna muujiza wako mahali hapa, ya kwamba maisha yako itabaki kama kawaida, nyumba yenu itabaki kama kawaida, masomo yako itabaki kama kawaida.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya kila kitu changu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Hautapambana, hautapambana. Mungu anakutaka kukurejeshea. Nilivyoibwa na Mungu anataka kutetee, Mungu anataka kutetee, Mungu anataka kukuinue, Mungu anataka kuponye, Mungu anataka kuinue, Mungu anataka kutenda mema.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya salama yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili, wastahili Bwana.
Leo ni siku yako. Mungu ni mwaminifu, amejaa rehema na neema. Fadhili zake ni mpya kila siku.
Wote salama.
Yeye ni Mungu mwingi wa
Oh, Baba wastahili, Baba wastahili, wewe kila kitu, hakuna kama wewe.
mwingi wa upendo.
Baba wastahili, hakuna kama wewe. Oh, wastahili, oh Yesu wastahili. Oh, alibosaterema. Nimekuja Baba, nimekuja kwako mimi pone. Nimekuja hapa siku ya leo, nimekuja Baba uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja maana unaweza. Tumekuja Baba utuponye. Tumekuja tumebeba shida mingi, oh Baba utuponye. Oh Yesu, tumekuja Baba, oh tuponye. Tumekuja maana we Baba yetu, oh Baba utuponye. Baba yuko hapa Bwana Yesu, yuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa utuponye. Kadiselekelemosa Baba, tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa, tuko hapa. Oh, tuko hapa, tukuone, tuko hapa Bwana Yesu. Simama Yesu,
Hapa Bwana Yesu atuonekanie. Nataka mchungaji awaongoze kwa sala ya toba tunapomrudia Mwenyezi Mungu. Naye Mungu ni mwaminifu, anaenda kutenda mema katika maisha yetu. Confession prayer. Confession prayer.
Baba tuponye, Yesu tuponye. Baba tuponye, Yesu tuponye. Asante Mungu. Amen. Let us lift our hands up as a sign of surrender and repeat after me. Sema, Bwana Mungu, naja mbele zako, najua nimepungukiwa kama mwanadamu kwa maneno na matendo na mawazo. Baba yangu, nilitoka kwa njia nikauacha upendo wako ulio wa kwanza, lakini kupitia kwa neno la siku ya leo, Baba, ninatubu dhambi. Nilitenda kwa kujua, nilitenda kwa kutojua, nilidhidi hata dhambi. Yesu nisamehe, Yesu nitakaze, Yesu nisamehe, Yesu nitakase, Yesu nisamehe, Yesu nitakaze. Ulifuta jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, bali ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Baba, ninakupokea kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba wetu, katika jina la Yesu, Biblia inasema ya kwamba hata mbinguni malaika wanasherekea hata mmoja anapokurudia. Hivi leo Baba wamekurudia kwa midomo zao, wamekiri mchana wa leo ya kwamba Bwana walikuwa wamepotea, ya kwamba Bwana walikuwa wameangamia, lakini Baba wamesikia neno lako na wamekurudia mchana wa leo. Ninaomba kibali machoni pako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninawafunika kwa damu yako takatifu, ninawazingira kwa ua lako la moto. Achilia Roho Mtakatifu Bwana akajae ndani mwao, Mungu wangu, huyu Roho akawaongoze kwa njia zako takatifu, kwa mapito yako inayokupendeza, nasi tasema ni asante. Ninainua huyo kijana mikononi mwako, nainua huyu mtoto mikononi mwako, nainua huyo mzee mikononi mwako, ya kwamba kuanzia siku ya leo watatembea katika utakatifu wako, watakutembeza mwana wa Mungu, watakupendeza Jehova Jireh, popote wanapotembea, popote wanapoishi, popote wanapoingia, watakuwakilisha kwa maana wewe ni Bwana. Ninaweka alama ya damu ya Yesu Kristo katika maisha yao, ya kwamba kuna silaha mwovu shetani itakayoinuliwa juu ya maisha yao inaenda kufaulu. Wale wanaokuja Bwana na useme kuwapotosha na useme kuwaelekeza katika njia mbaya, ninawakataa ya katika jina la Yesu Kristo. Arise my God, scatter their enemies. Arise my Father, scatter their enemies.
Scatter.
Arise my God, oh my King of glory, separate them Jehovah Jireh from worldly influences in the name of Jesus.
Arise. Yes.
Separate them, King of glory, from the will of the enemy, from the desires of the world, in the name of Jesus. Father Lord, I pray that you are going to release divine protection upon them, Jehovah. That whatever you have given them this day, oh God, it shall be preserved, oh my Father, for the glory and honor of your mighty name. They will live to testify of your goodness in the name of Jesus Christ. Asante maana umetenda mema. Pokea sifa maana Baba unaachilia miujiza katika maisha yao. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Naomba tafadhali wachungaji wa yearly meetings, andikisha majina ya hawa, tutafanya follow up kuwasaidia kwa maagizo na neno la Mwenyezi Mungu ili wakasimame imara wasije wakapotoka tena. Pigia Yesu makofi. Nataka kuomba na mtu hapa, maana wakati kwa tunaomba masaa ya saa 9, Roho wa Bwana alifunua ya kwamba kuna watu mahali hapa wameteseka kwa magonjwa ya tumbo. Hallelujah. The Spirit of the Lord revealed ya kwamba umeteseka na magonjwa ambayo yameshika tumbo lako, na ni magonjwa mengi ambayo inashika tumbo. Sijui wewe ni maumivu yapi unayosikia, sijui ni growth gani ambayo imemea katika tumbo lako, sijui ni nani ameambiwa ya kwamba Operation. Sijui ni nani ambaye ana ulcers mahali hapa. Sijui ni nani ambaye kitu kimemea katika tumbo lake. Roho Bwana alinena asubuhi ya leo ya kwamba Mungu anataka kuachilia uponyaji, because he's God the great physician. Biblia inamuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Kwa hivyo wengine unapoenda huko nyuma, wewe ambaye umeteseka magonjwa ya tumbo, magonjwa, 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 hata kula chakula imekuwa ni shida, kutulivu hauna, unaumia mchana na usiku. Ninaliita jina lako, ninakuita mahali hapa, maana kuna ukombozi wako mahali hapa. Leo hii siku ya kwanza, Mungu alisema tuombe wanaoteseka kwa magonjwa ya tumbo. Songea kwa msalaba hapa, maana uponyaji upo, na Roho akifunua hakika amefunua ya kwamba ukaweze kupokea uponyaji, ya kwamba ukaishi miaka yako yote, hata kama ni kansa za tumbo. Kansa za tumbo Mungu anaenda kukausha, anakausha kila viini vya kansa, anakausha kila magonjwa za ulcers, anakausha kila growth yoyote ambayo shetani amepanda ndani mwako. Kama uko mahali hapa, songea, songea upokee muujiza wako, songea upokee muujiza wako, maana Roho Bwana alifunua. Vijana wanateseka, oh, magonjwa za tumbo zimekuwa shida kwao. Lilia Mwenyezi Mungu kama umekuja mahali hapa, watumishi wa Mungu wakuwekelee mkono, watumishi wa Mungu wakuwekelee mkono kwa hizo tumbo zinateseka, upokee uponyaji. Watumishi wa Bwana, oh yes, may you touch them as you pray. Touch them as you pray. Touch them, touch them, touch them, touch them. That God is releasing healing. God is releasing healing. In the name of Jesus Christ. God is releasing healing. Maana ametupatia mamlaka. Ametupatia mamlaka katika jina la Yesu. Ametupa mamlaka katika jina la Yesu. Ametupa mamlaka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba wetu, katika jina la Yesu, mchana wa leo twaja mbele zako Mfalme. Baba, ulipoumba mwanadamu, ulimuumba na uzima wake wote, ulimuumba na afya yake yote. Lakini neno lako linasema katika Yohana 10:10 ya kwamba shetani huja kwa ajili ya kuiba, kuharibu na kuua. Lakini Yesu unatuambia Baba ya kwamba ulikuja tuwe na uzima teletele. Unatuambia katika Zaburi 103 mstari wa 3 Jehova, ya kwamba ni Mungu unayesamehe dhambi zetu zote na unatuponya magonjwa yetu yote. Na unatuambia katika Yeremia kwanza mstari wa 9 Baba yangu, ya kwamba umetupatia mamlaka ya kung'oa, ya kuharibu, ya kurarua katika jina la Yesu. Leo hii mchana wa leo tunaleta wagonjwa hawa wameteseka Baba yangu kwa sababu ya magonjwa ya tumbo. Wengine ni maalsas Mungu wangu, wengine vitu vimemea katika tumbo zao, lakini mchana wa leo nachukua mamlaka katika neno lako Baba yangu, chochote kimepandwa ndani ya mili hii, chochote adui amepanda mfalme ndani ya wapendwa hawa, nachukua mamlaka, ninang'oa, ninang'oa kila pando la adui, ninang'oa kila saratani, ninang'oa kila ulcers, ninang'oa vyote vilivyotengenezwa na shetani Baba katika tumbo hizi, katika jina. Shetani toka, shetani wa magonjwa toka, shetani wa magonjwa toka, shetani wa magonjwa toka. Wengine magonjwa za ukoo, watu walikufa Baba yangu wakikuwa na laana, laana za magonjwa Baba yangu na Mungu wangu, wakafa mapema kwa sababu ya mateso. Hizo laana za ukoo zimewaandama, magonjwa ya ukoo imewaandama. Leo hii Baba ninakemea, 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 ninakemea magonjwa za tumbo.
Yes.
Toka sasa, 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 toka, toka katika jina Father Lord, release divine healing.
Yes. Toka. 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 Jina la Yesu Kristo.
Touch them in a special way, oh God. In the name of Jesus Christ, Almighty Father.
Oh, yes.
May you give them their health, oh God. In the name of Jesus Christ, my Father.
Amen.
May you restore their health, my Father. In the name of Jesus.
Jesus Christ.
Receive your healing now.
Amen.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray.
Amen.
In the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, tunasema ni asante, kwa hakika tumebarikiwa. Hatutarudi jinsi ambavyo tulikuja, bali tutarudi kama tukiwa tumebadilika, tumekutana na Yesu Kristo. Mahala ambapo tumefikia ni kipindi cha sadaka. Tamkaribisha pasta atakayesimamia sadaka.
Praise the name of Jesus. God is good.
All the time.
Are we blessed?
Yes.
Kama umebarikiwa wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni.
Haleluya, tumempata Yesu, tunalisherehekea jina lake. Tunasoma neno la Bwana kutoka kwa kitabu cha Mathayo mlango wa 13 mstari wa 31. Neno linasema, he told them another parable. The kingdom of heaven is like a mustard seed which a man took and planted in a field. Huyu ni Yesu Kristo, alikuwa anafunza Wakristo na wanafunzi wake neno, na hakuwa analiwachilia wazi, alikuwa anaweka kwa mafumbo. Akasema palikuwa na mkulima mmoja aliyepanda, aliyechukua mbegu. A mustard seed is the smallest seed ever seen, na akaichukua akaipanda. It grew into a very huge tree that birds of the air came and made homes there. Wanadamu wakaenda pale wakapata matunda, wakaenda chini ya ule mti wakapata nini? Kivuli. Ombi la moyo wangu ni kwamba matoleo yako ambayo unatoa siku ya leo is like a mustard seed before the Lord is very, very small, but the impact is going to be felt by the world. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unaamini Mungu anaenda kubariki kazi ya mikono yako, sema haleluya.
Amen.
Toa sadaka yako mkononi, ambie Mungu, kazi yangu inainuliwa, biashara yangu inabarikiwa, cheo ninapanda katika jina la Yesu Kristo. Mipaka imevunjika, maana tumesimama katikati na tumerudi kwa ule upendo wa kwanza. Baba, katika jina lako takatifu, hawa ndio wateule uliowaita kwa majina yao, wakalisikia neno lako na wakalitii. Baba yangu, mikononi mwao wameshika sadaka. Neno lako linasema kutoa kuna baraka kushinda kupokea. Kila mmoja Jehova Jire unamjua vyema. Abrahamu alikutolea, Yesu vilivyofungwa vikafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia kwa haya matoleo, Baba wafungue, Yesu wabariki, Yesu waonekanie, mapenzi yako yatimie kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Na bariki nikiamini. Vihiga ya limiti.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Vokoli, Vokoli ya limiti.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Shabakali,
Tuimbe wote.
Shabakali ya limiti.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua huyu Yesu,
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Nina furaha, nina Amejibu maombi,
Amejibu maombi,
huyu Yesu
amejibu kwa wakati
huyu Yesu
amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Amejibu maombi,
Amejibu maombi,
huyu Yesu
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Amejibu maombi,
Amejibu maombi,
huyu Yesu
amejibu kwa wakati
huyu Yesu
amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Music, let's go.
Wageni, wageni, wageni. Kama unajua wewe ni mgeni, leta sadaka yako hapo.
Ukishuka shuka na neno, shuka na neno tena. Ukishuka shuka na baraka, shuka na baraka unibariki.
Kama wewe ni mgeni,
Ukishuka shuka na neno, shuka na neno semena. Ukishuka shuka na baraka, shuka na baraka unibariki. Ukishuka, ukishuka shuka na neno, shuka na neno semena. Ukishuka shuka na baraka, shuka na baraka unibariki. Yesu, ukishuka shuka na neno, shuka na neno semena. Ukishuka,
Ukishuka shuka na baraka, shuka na baraka unibariki.
Shukuma.
Amen. Asante sana Brian, Mungu akubariki. Labda kuna mmoja hana cash, ako na pesa kwa simu, soft money, unataka kutuma, niko na namba ya M-Pesa hapa, unaweza inakili polepole utume sadaka yako pale 0718 0718 644570 0718 644570. Asanteni. Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki Baba, bariki.
Baba yangu, neno lako ni ndio na hakika ya kwamba tusikuje mbele yako bila chochote. Wapendwa wamelisikia hili neno, wamelitii, wamelifuatilia. Baba yangu, wamekutolea sadaka inukia manukato mema mbele zako, ya kwamba kila mmoja ametoa. Ninamwombea baraka, namwombea uzima, namwombea neema, ya kwamba Baba maisha yake hatabaki jinsi yalivyo, anakutana na baraka zako. Wako na mahitaji mbalimbali kupitia kwa haya matoleo. Baba yangu, kutana na mahitaji ya mioyo yao. Bariki hizi fedha Baba yangu, zikafanye kazi iliyo njema, maana wewe ni Bwana. Kila mikono ambayo inaenda kuguza, wacha ikokwe ya baraka kwa wema na utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu nimeomba.
Our main speaker na wageni wengine wote na delegates. Bwana asifiwe. Nafikiri wote ambao wamehudhuria mchana wa leo wamebarikiwa na our main speaker. Tumshangilie akienda. Basi asante. Asante.
Hiyo ilikuwa utangulizi wa siku ya leo. Mengi tutapata tukiendelea hadi siku ya mwisho wakati tutakuwa hapa. Ni wakati wa lunch. Wengi wameanza kufikiria mambo mengi. Ningeomba tu tutulie kidogo tupate hili tangazo. Tuko hapa Kaimosi Tigoi. Pastors ambao wanashiriki hapa, kama wako hapa wasimame, na viongozi wa hapa Tigoi quarterly meeting wasimame kama wako hapa. Akuwe kwa vijana, kuwe kwa monthly meeting, kwa quarterly meeting, si usonge hapa mbele. Nitampatia hii nafasi msalamie vijana. Licha ya kuwa kiongozi wa Kaimosi alikuwa ametukaribisha jana na nyinyi mmekuja leo.
Viongozi wa chaka, wachungaji, vijana na wasalimu.